Asante sana, hata kama unaongea mbaya, hiyo ni yangu na watu wangu. Asante sana Kennedy Songa. Mi nikianza na mambo ya hii manyumba. Point number one, Ruto anadanganya Wakenya. Ruto anadanganya Wakenya. Sababu gani? We unafanya kwa serikali na unafanya na bibi yako, mama yako anafanya kwa serikali, baba yako anafanya kwa serikali. It means kwa boma moja watu wangapi? Na unatoka Northeastern, uko na hakika utaenda Migori upewe nyumba? Uko na hakika utapata hiyo nyumba? Ama uko Sugoi, utaenda Kisumu watakupea nyumba? Hakuna mtu atakubali uingie kwa hiyo nyumba. Na Ruto anajua aje atamaliza 15 years. Akienda term 1, hii vile hii term 1 ataenda tu 5 years ama sometime atakosa kumaliza hii term yake. Juu hata ukiangalia hali ya Ruto, kusema tu kweli, huyo hali ya huyo jamaa, kulingana na vile watu wanatoa, huyu jamaa afya yake ni mbaya. Na so long as kama afya yako ni mbaya, umejua ni kati yako na Mungu wako, na unalingana na vitu gani umeshafanya kwa hii dunia, ndiye Mungu akuforgive. Kama unajua umefanya vitu mbaya, ukigonjeka tu once unaenda. Lakini kama kuna wengine wanakupigia sante, at least mtu atakuja anasema, hii ugonjwa anataka kuwa nani, angeongezwa kama siku fulani huyu jamaa kaeka. Hiyo ndio kwa sababu unaona Raila Amolo Odinga hata akigonjeka tu kidogo tu hivi, huyu jamaa maombi ya watu inafanya huyu jamaa pone hata vile kwenda hosi. Lakini Ruto awache kudanganya watu. Mara anaenda Israel, Israel anaenda kufanya nini? Uwezi danganya watu, uta unaenda mpaka mahali Yesu alishikwa na uko na dhambi mingi. We kuja tu hapa uombe tu Wakenya wasamaha, useme watu wa Azimio, hii kura niliiba, nilipia Chebukati hii kitu fulani, tuone vile tunaweza fanya na Ruto. Kama kuforgive Ruto, tutaona vile tunafanya Ruto, lakini kama ni no, tunamwambia enda tu Sugoi. Lakini vile Ruto anasema hii mambo ya nyumba hii, we kama mama yako anafanya kwa government, baba yako anafanya kwa government, Ruto ajue after kumaliza term zake kuna vita tena, kuna vita juu hakuna mtu atakubali akatwe pesa, na unakatwa pesa na msara hana, eh? Unafanya for 10,000, unakaa kwa nyumba ya one bedroom. Sasa pia loan hakuna. Nani atakupea loan na ufanyi kazi? Second, Ruto kitu ako nayo, Ruto ako na nyota ya kudanganya watu, na nyota ya Ruto imeng'aa. Hii nyota ya kudanganya watu hii Ruto ako nayo. Ruto anafaa aende kwa Ezekiel aombie huyu jamaa. Hii nyota ya Ruto hii itafanya Wakenya wapigane. Mara anasema one day, 100 days bei ya unga itakuwa chini. Saa hii hataki kujua hiyo. Alikuwa anasema wa vijana watafanya kazi. Saa hii hataki kujua hiyo. Sababu gani nasema hata Ruto hata kama anagonjeka, Ruto atagonjeka mbaya sana. Saa hii Ruto moja moja hii alitoa pesa ya wazee. Saa hii enda hata Luo Nyanza huko. Kuna mzai ako na 8 years. Ikifika end month huyo mzai anasema ningekuwa na 6000 na huyu Ruto, huyo Ruto. Ukikuja tena Nairobi kuna kijana ameoa na hana kazi, bibi anataka kuzaa na matemio huru watu walikuwa wanazaa na linda mama. Yeye pia analia Ruto. Sasa huko na hakika Ruto atafaulu? Hakuna, Ruto hawezi faulu. Maombi pia ya bachelor, mtu hajaoa, alikuwa na kazi ya kazi mtaani. Huyu jamaa hana kazi. Yeye pia analia mambo ya Ruto. Ruto mimi mnajua hata kwa nyumba yake huyu jamaa ana amani. Hata Biblia anasema beta ukule mboga lakini ukuwe na amani kuliko kula nyama mahali kuna kelele. Ruto anakula nyama kwa State House lakini kelele tupu. Niko na hakika ukipima Ruto, Ruto amekata kama 25. Eh? Hata mimi at least sura yangu ukiangalia unasema huyu jamaa alipaka mafuta. Lakini Ruto ukiangalia huyu jamaa hata masaa walikuwa kwa mkutano huko kwa matanga, Ruto anatetemeka. Anytime unaweza kusikia breaking news, huyu jamaa yuko. Hata wakisema tuombee Wakenya, hata Wakenya waombee Ruto. Mtu kama mimi siwezi kubali mpaka huyu jamaa akuje aombe Wakenya, aseme vitu zote alishafanya, ndiye sisi tutakubali kuombea huyu jamaa. Lakini if not, hakuna mtu atakubali kuombea jamaa. Juu kama saa sukari ni 200 na mtu anafanya kwa kibanda anafanyia 200 na sukari ni 200. Sasa huyu mama atalamba sukari juu hata bei ya maji pia ameongeza.
Sasa anasema tena, umejua kitu lazima tuseme tu kweli. Hata kama karao wako hapa, aseme tu hata kama utasika watu. We kuja tu usike Kennedy Songa, lakini mimi nakumwambia tu kweli. Siku yako ya kifo ikifika, imefika. La, tena ikiandikwa, ule karaundi atakupiga risasi. Hata uende wapi? Uende hata Jamaica, ukirudi Kenya hapa atakupiga risasi. Kama iliandikwa utashikwa kwa hii bunge, utashikwa. Hata ufanye nini watakutoa katikati ya watu hivi. Sasa karao wache kupima watu. Watu wakwende kwa maandamano, sasa pia wanakatwa 3%. Hiyo pesa inaenda wapi? Karao anashika watu, anakaa kwa nyumba ya mabati. Na tena nyumba ya mabati umejua huwezi weka hata kitanda ya 6 by 6. Sababu gani wanaweka kitanda katikati? Anajua akiweka karibu na wall anaweza dungwa na kitu na kufa. Makarao pia lazima tumwambie tu kweli. Sasa madaktari pia Raila Odinga akitangaza maandamano, tuende wote. Hata mimi there is no need kungoja Raila Amolo Odinga. Hata sisi vile tuko hapa tunaweza panga maandamano. Juu hata Raila sasa anaweza sema yeye ameresign. Hataki mambo ya siasa na ameachana nayo kabisa. Sisi utaenda ulazimisha Raila Amolo Odinga aende kwa barabara? Hakuna. Sasa sisi tumeshajua barabara. Tumeshajua watu wanasemanga maandamano iko kwa article fulani fulani. Ukishajua sasa mbona tuendi? Mbona tuendi? Mimi nataka kumwambia Ruto. Ruto upende usipende. Ruto ako na majigambo. Ako na majigambo mingi. Na anadanganya Wakenya mara mingi sana. Mingi tunasema ukiangalia Biblia kuna prophet of Baal. Kuna tena Nebukadnezar, ukisoma story yake ndiye kama Ruto alikuwa anaanza kujigamba. Alikuwa anasema yeye ndiye Mungu, yeye ndiye kusema, lakini at long last alitupwa kwa msituni, akaanza kukula nyasi. Ndiye kabitu Ruto anaona saa hii. Yeye atakuwa president, lakini hakuna amani atakuwa nayo. Hakuna amani hata moja Ruto atakuwa nayo. Lazima rudi kwa wananchi. Alafu toka akisharudi ndiye Kenya, hata watu wanasema ati bei ya unga itarudi chini. Wewe umelima wapi? Wewe umelima wapi? Unategea ile mahindi ya mama ya Songa ati akisalima huku nyumbani akuja use. Sisi hatuusangi. Hiyo ni ya family, tutakula. Wewe kama hujalima vile Ruto anasema, jua na mimi nasema, unaona njaa kuanzia mwezi wa 8 hapo Desemba, Wakenya wengi watakufa juu ya njaa. Na kitu jue, kama unaenda kazi, saa hii watu hawana kazi. Na ujue kama unaenda kazi, wewe mwenyewe unaenda kazi. Kitu jue, watu watakungoja kwa barabara pale. Utapata watu watano wanakungoja. Mtu anasema, we songa songa, leo umetoka na ngapi? Hiyo thao tunagawa, tunakuachia 400 na sisi tuenda 600, olezi wanakuua. Hakuna mtu atalala njaa. Na wewe unaenda kazi. Hiyo alafu ukiangalia kabineti ya Ruto kidogo tu. Kabineti ya Ruto, mimi niko na number 1 up to 10 characteristics ya kabineti ya Ruto. Number 1, wako na majigambo. Number 2, wako na tamaa. Number 3, wanajipenda. Yaani watu wanafanya mapenzi kwa hiyo kabineti ya Ruto. Huyu anaona huyu mama ni mzuri. Huyu anaona huyu mama ni mzuri. Sasa hawezi fanyia Wakenya kazi. Number 4, hakuna mtu anaweza pea Ruto advice. Sasa kusema tu kweli, ukisema Omanga anaweza pea Ruto advice? Hakuna. Hakuna vile wanaweza saidia Wakenya. Ruto alisema tupande miti. Sasa hiyo contract iliisha. Tujui amepeleka wapi. Ruto lazima urudi kwa Raila Amolo Odinga. Na Raila Amolo Odinga mingi tunasema usiwahi kusalimia Ruto tena. Ukisalimia huyu jamaa, huyu jamaa atapona. Usiwahi kusalimia Ruto tena. Hiyo ni warning na kupea Raila Amolo Odinga. Usiwahi kusalimia Ruto tena. Kuanzia leo hii ikuwe kama opponent na opponent. Wavurute pande hii, tuvurute pande hii, tupatane katikati. Asanteni.